Namna hii. Wale viongozi wale wakora wakora walikuwa wanasumbua kama kina Wetangula, kina Mudavadi, yao mambo yao tumemalizana nayo. Lakini bado kuna wengine ambao wamesimama mbele yetu wanaleta siasa ambayo haina maana. Na kusema kwamba huyu Natembeya, huyu sijui hata hajulikani, mtoto pia squatter sijui wapi hapa, baba yake hajulikani. Sasa nyinyi ambao baba zenu wanajulikana, mmetupeleka wapi? Mmetupeleka wapi? Saa hii sasa wacha mtoto ya maskini aongoze maskini. Ama namna gani? Maana mimi naelewa shida zenu. Kuna watu wengine ukimwambia una shilingi 5,000 kwa mfuko anashangaa, anashtuka. Na hata sisi hapa hata wacha na 5,000. Watu wangapi wana shilingi 100 sasa hivi kwa mfuko? 100 kwa mfuko na watu wangapi wako nayo? Nyinyi hamuna pesa kwa sababu ya siasa mbaya, watu wanawapangia njama. Maana kama huwa anaamka asubuhi kwenda kwa shamba kwenda kulima, unaenda kufanya biashara kwa soko, uko na boda boda, mbona huna pesa kwa mfuko? Mbona huna pesa? Sasa mimi nataka nikupiga siasa ya ukombozi, ndio? Siasa ya kukomboa watu wetu kutoka kwenye lindi la umaskini. Kuna wengine tumewatoa, wengine bado wanakuamilia, wanakuamilia, wanakuamilia. Wanaangalia tumbo zao, yeye akikuwa mtu mkubwa, akikuwa waziri, ati mambo yake imekuwa sawa sawa. Na kuwa waziri peke yako haiwezi kusaidia jamii yako. Hiyo kura ambayo tunatafuta 2027 ni watu wetu wa magharibi zote tukuje pamoja.